Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, basi watu wengi walikuwa wanajiuliza Simba itakwenda kupangiwa kundi gani kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ambayo hatua ya makundi inatarajia kuanza kutimua vumbi mwakani mwaka 2023 mwezi wa pili. Fahamike klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kutuwakilisha Tanzania katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023 mara baada ya kuqualify kwa kuitoa klabu ya soka ya Primeiro kutokea nchini Angola. Kwa upande mwingine sasa mara baada ya Simba kufuzu, watu wengi wanajiuliza Simba itakwenda kupangiwa grupu gani? Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo imeiheshimisha nchi ya Tanzania, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha kinoma. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba imekuwa timu tishio barani Afrika. Tukienda kuanzia timu ambazo mpaka sasa zimequalify kunako mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi ni timu 16, na timu hizo 16 basi kutakuwa na makundi manne ambapo kutakuwa na kundi A, kundi B, kundi C na kundi D, ambapo kila kundi litakuwa na timu 4 4 na kufanya jumla ya timu kuwa timu 16. Sasa timu zilizo qualify mpaka sasa ni timu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, kuna timu ya soka ya Al Hilal kutokea nchini Sudan, kuna Al Merrikh kutokea Sudani, kuna Atletico Petros kutokea Angola, kuna Coton Sport Football Club kutokea Kameruni, kuna CR Belouizdad kutokea Algeria, kuna timu ya Esperance de Tunisia kutokea Tunisia, Horoya kutokea Guinea, kuna JS Kabylie kutokea Algeria, kuna Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, kuna Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, kuna Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, kuna Vipers kwa mara ya kwanza kutokea nchini Uganda. Vipers wameweza kuqualify kucheza group stage wakiwatoa TP Mazembe. Kuna Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, kuna Zamalek Soccer Club kutokea Egypt, na kuna mchezo bado ambao hujachezwa AS Vita Club dhidi ya FC Kadiogo, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku za karibuni, na mshindi wapo atazifanya timu kuwa 16 na zitakwenda kugawanywa kuwa timu 4 4 kwa kila kundi. Sasa kwa upande mwingine, mpaka sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu, draw ya timu hizi 16 ambazo zimeweza kuqualify itakwenda kuchezeshwa mwezi wa 11 mara baada ya michuano ya kombe la shirikisho mchujo ule playoff ikishamalizika kuchezwa, ambapo tunaona michezo hii itaanza kuchezwa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo ikimalizika michezo ya kombe la shirikisho, basi CAF watakwenda kupanga draw ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa lakini kwa sasa kuna poti, yani timu sasa hivi zimeshajua zipo katika poti ngapi, kwa sababu uchezeshaji wa hizi draw unatazama zile poti. Kuna poti ya kwanza, poti ya pili, poti ya tatu, poti ya nne. Simba Sports Club wao wapo katika poti namba 3, ambapo Simba wao wanaunda grupu dhidi ya Simba wao wenyewe, CR Belouizdad kutokea Algeria, JS Kabylie kutokea Algeria na Al Hilal kutokea nchini Sudani. Kwa hiyo Simba wako poti moja na hizi timu. Sasa Simba yeye hatopangiwa timu yoyote kutoka poti namba 3, lakini Simba ana uwezo wa kupangiwa timu kutoka poti namba 1, ambapo katika poti namba 1 kuna klabu ya soka ya Al Hilal Cairo, kuna Wydad Casablanca, kuna Esperance na Raja Casablanca. Kwa hiyo Simba atapangiwa mtu mmoja kutoka katika poti namba 1. Simba vile vile ana uwezo wa kupangiwa timu kutoka poti namba 2, ambapo poti namba 2 kuna Mamelodi Sundowns, Zamalek, Horoya na Petro Atletico. Alafu Simba yeye ndio yuko poti namba 3, alafu kuna timu kutoka poti namba 4, ambapo poti namba 4 kutakuwa na timu kama Coton Sports, El Merreikh, Vipers na hii Vita Club ama El Kadiogo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ana uwezo wa kupangiwa timu kutoka katika poti namba 4. E bwana, hiyo ndio upangaji wa poti ulivyokaa mpaka sasa hivi. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, unatamani Simba Kuiona inapangiwa timu zipi hapa katika kila poti. Nenda eneo la comment ka comment, chagua kila timu, kila poti moja moja hapo, uitafute timu ambayo unatamani kuiona ikipangiwa na Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kutoa taarifa mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania na kwingineko. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.